702 tukisafiri kutoka Dar es Salaam kuja katika dimba hili la Tanzanite Kwaraa kwa leteni mbilinge mbilinge ama matangazo ya moja kwa moja mubashara ligi kuu ya Tanzania bara. Timu zote mbili zikiwa na kumbukumbu ya kufanya vizuri katika michezo yao iliyopita. Dodoma walipata matokeo hapa bao 1-0 dhidi ya Namungo. Ni timu mbili ambazo furaha katika michezo iliyopita. Tusubiri hapa leo kwa dakika 90 za mchezo Muya, lakini pia kocha Mecky Maxime kwa upande wa Dodoma Jiji. Kipi ambacho kitaendelea kwa dakika zote 90? Lakini kwa upande wa Fountain Gate ni wale wale waliopata ushindi dhidi ya Ken Gold, ndio mziki ule ule umeshuka leo dimbani. Filimbi ya kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara, Tanzania, ligi kuu ya Tanzania bara. Anaanza nyuma ule mpira na mlinda mlango. Nilisema goalkeeper mwenye madoido mengi Alain Ngeleka Katembwa. Tazama ile back pass ambayo ilikuwa imetolewa na Disan Galiwango, alianza kontra yake ilikwenda tofauti. Kona fupi kama kawaida, weka mpira moja na sasa nafasi. Offside. Fountain Gate. Kona fupi wakati inachezwa, utaona wakati mpira unaingizwa ule. Boko lingine tena kwa Dodoma, nafasi tena Kihimbwa kwa William Edgar. Edgar! Kona nyingine kuelekezwa Dodoma. Wana ari ya ushindi Fountain Gate. Alain Katembwa kaenda kumtoka miongoni mwa wachezaji hatari mno. William Edgar alipita Mbeya kwanza, mtaalamu wa mipira ya kutenga. Ibra weka mpira moja ndani, sasa nafasi, wanatangulia Dodoma Jiji. Hassan Omar Mwaterema. Mwaterema anauweka mpira ule katika net, aliupiga ule mpira Ibrahim Ajib Migomba, ukakosa na mchezaji mmoja wa Dodoma, lakini akaenda kumaliza Hassan Mwaterema. Tazama Ibrahim Ajib aliruka ile Paul Peter Mbizila akaukosa ule mpira, aliugusa Hassan Mwaterema akiwatanguliza Dodoma. Cheza mpira moja mrefu huku. Hey, oh, nafasi tena Selemani Abdallah Mwalimu. Hii kama aliokota tuembe chini ya mbuyu akashindwa kuliokota. Mlinda mlango Alain Ngeleka Katembwa asipopunguza mambo mengi basi inaweza kuja kuathiri Dodoma. Tazama ule mpira ulimtoka katika mikono yake miwili akakosa utulivu Suleiman Abdallah Mwalimu. Salmin Idhoza anakosa Suleiman Abdallah Mwalimu, maridadi mno Suleiman Abdallah Mwalimu, nafasi tena Isaac cheza Katembua. Dickson Isaac Ambundo amekataliwa. Miongoni mwa striker wanaokuja kwa kasi mno katika ubora Suleiman Abdallah Mwalimu, tazama alivyotulia na alivyochukua ule mpira na kutoa pasi ambayo ilitulia kwa Dickson Isaac. Jaribu kupambana tena huko Abal Kasim Suleiman, Amos Charles Kadikilo kwa cross moja ndani huko Suleiman Abdallah, mpira umekwenda nje. Suleiman Abdallah Mwalimu, cross nzuri ya Amos Charles Kadikilo kwa Suleiman Abdallah Mwalimu, mpira ukawa umeenda juu kidogo ya lango la Dodoma. Hatimaye dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la Tanzanite Kwaraa Babati Manyara zimekamilika. Ni dakika ambazo zimekuwa na faida kwa Dodoma Jiji. Bao la Ibrahim Ajib Migomba likiwapeleka kupumzika na akiwa anapewa amani na upendo dakika 45. Karibu sana Zalala mkono buriani. Fountain Gate dhidi ya Dodoma Jiji, wote wakiutumia uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa kama uwanja wao wa nyumbani. Boli inapigwa katika ubora wa hali ya juu mno. Salum Ramadhani Kihimbwa jaribu kucheza mpira moja mrefu, akana akataa Joash Onyango. Seleman Mwalimu Nilisema ni miongoni mwa washambuliaji hatari mno. Hii inathubutu kusema kila mechi anafunga bao lake la tatu katika msimu huu. 1-1. Tazama Salum Ramadhan Kihimbwa alikataa Joash Onyango, lakini kukataa kwake kama alimsetia tu Seleman Abdallah Mwalimu na kuweka mpira katika kamba. 1-1. Reliants Lusajo anajaribu kuingia na undani, nafasi tena, oh, anaweka ndani ya kamba Dodoma. Paul Peter Kasunda, Paul Peter Kasunda anaweka mpira ndani ya kamba, kasi kubwa ikifanywa na Reliants Lusajo. Lauriano Omari Makame, tazama, alimpita kiongozi wa Fountain Gate akaiseti ile, akaenda akafunga. Kazi ilikuwa ni kubwa mno, safari ilikuwa ni ya matumaini kwa Reliants Lusajo. Hassan Mwaterema akaukosa, Paul Peter akasema hapana, nafunga kama nilivyofunga katika mchezo uliopita dhidi ya Namungo hapa. Bao la pili kwa Dodoma. Nafasi tena huku wanacheza kile wanakataa. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Dodoma. Hiyo ni foul kwenda kuweka kwanja. Amos Charles Kadikilo inacheza mpira 2-2, 2-2, wana level scoreboard Fountain Gate, wana level scoreboard Fountain Gate. Ni ishara kushukuru hii. Anapelekwa tena sokoni mlinda mlango Allen Katembua. Hiyo hapo ilimpita ile far post kabisa, ile ikaenda kwenye nyavu, akatambaa nayo hewani, lakini akarudi mtupu. Dickson Isaac Ambundo, Rastaman wote watatu hao, Aaron Lulambo. Haya, Salum Kihimbwa kona, Salum Ramadhani Kihimbwa, pengine lile la kuondoka nalo alikataa ile Allen Katembua, ambaye uanze fikirini Bakari. Na dakika 90 zimetosha ndugu wawili hawa ambao wanatumia uwanja mmoja kugawana alama 1-1. Simek Maxime kocha wa Dodoma Jiji ama Mohamed Muya kwa upande wa Fountain Gate. Kazi ni kubwa ambayo imefanyika kwa wachezaji wa pande zote mbili. Ni kushukuru tu kwa Muumba kile ambacho amejaliwa.